Na utukufu wa mahali hapa, ile neema iliyo juu ya Nabii Mwamba ikawe juu yangu sasa, ikawe juu ya familia yangu, ikawe juu ya biashara yangu. Piga makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, najiunganisha na neema yako, najiunganisha na upendeleo, najiunganisha na kibali chako, najiunganisha na ile nguvu, ile neema inayotembea mahali hapa, upendeleo wa mahali hapa, najiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo, najiunganisha na neema yako, najiunganisha na kibali, najiunganisha na nguvu zako, najiunganisha na nguvu ya mahali hapa, ile neema ya mahali hapa, ule upendeleo wa mahali hapa, najiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo, najiunganisha.
Kwa majina naitwa Aileen Mgaya, nimetokea Mateka.
Aileen anaitwa, anatokea Mateka.
Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kwa matendo mengi sana makuu aliyonifanyia.
Amen.
Kuanzia nimekanyaga mahali hapa, kwa kweli nimekuwa na amani, kwanza amani kwenye ndoa yangu, familia yangu na kila kitu naona kinaenda sawa. Alafu ndoa yangu sana sana kwenye ndoa huko ndio kuna shida, lakini namshukuru Mungu amerekebisha kila kitu kiko sawa. Alafu ilikuwa wiki hii Mungu amenitenda makuu sana kwangu. Kuanzia kwanza kwenye biashara. Kulikuwa kidogo kuna roho pinzani, lakini niliwasiliana na baba, baba akatamka neno. Namshukuru Mungu biashara inaenda vizuri. Halafu ilikuwa siku ile Ijumaa, niamka sikuwa vizuri, nilikuwa naumwa. Nilienda hadi hospitali, kichwa kilikuwa kinaniuma. Nilipotoka hospitali ilikuwa ni muda wa saa 10 hivi. Nafika nyumbani napigiwa simu, mama yako amezidiwa sana, hawezi hata kuongea. Mamangu anaishi shule ya Tanga. Na nikasema mpe simu, nijaribu kumwombea hata kwenye simu, hawezi kuongea, hawezi chochote. Kwa hiyo pale ikabidi niwashe gari niende kumfuata kule. Mimi mwenyewe pia nilikuwa naumwa. Nikamwambia Mungu wa madhabahu hii ya Mwamba, usimame na mimi kuanzia sasa ninapoenda kumchukua mamangu hata kufa. Atakuwa mzima katika jina la Yesu. Nikawa tu napita kuongea njiani, naenda peke yangu. Nimefika kule nimekuta mama yuko hoi, yani haongei. Kumbe majirani wamemzunguka pale, haongei chochote. Nikafika tu pale, namtafuta baba kwenye simu, asikumpata. Nikachukua maji, nikayaombea yale maji kwa Mungu wa madhabahu hii, asimame Mungu wa Mwamba, mamangu atakavyokunywa maji haya. Nikatamka pale kwamba apokee uzima saa hizi.
Amen.
Kwa hiyo nikampa yale maji akanywa. Nikamwambia mama, ingia kwenye gari twende tuondoke. Hawezi hata ile kusimama kuongea, kumnywesha maji tulikuwa tunamnyanyua. Basi pale nikamnywesha, alivyokunywa tu tone ile tu moja tu, nikasema haina shida, atakuwa mzima. Nikaingia kwenye gari, nikashangaa tu tuko tu njiani. Mara moja tu akatapika pale pale, akakunywa tu maji akatapika. Akatapika sana. Baadaye tukaondoka. Kufika mjini tu karibia tumefika tu maeneo ya Mshangano hapo katikati. Anasema mwanangu, mimi najisikia vizuri.
Amen. Amen.
Tukafika mjini, akashuka mwenyewe tu kwenye gari. Hatukwenda hata hospitali.
Dada, samahani kidogo hapo patamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema mama anakaa shule ya Tanga.
Ndio.
Lakini ulipigiwa simu mama kazidiwa sana. Na ulipofika uhalisi uliuona jinsi alivyo.
Amezidiwa. Niliuona na majirani walikuwepo pale.
Kwamba hali yake ilikuwa ni serious sana.
Ndio, hata kuongea alikuwa hawezi.
Lakini baadaye unasema ukamtafuta baba kidogo akawa yuko busy.
Sikumpata.
Ukumpata kwenye simu. Ukaamua kuchukua mafunuo, unasema ulichukua maji. Hayo maji yalitoka wapi? Maana watu wengi huwa tunajua wanapotuhubiri nje tunaambiwa kwamba maji, unabii wa maji ni unabii feki, kwamba haya maji tunayopewa wengine wanasema sijui yanatoka mochwari, wengine sijui wapi.
Maji tu ya kawaida haya.
Hayo maji mwenzetu uliyapata wapi?
Maji yalikuwa ni pale pale ndani.
Yaani ulichota hapo hapo?
Nikachukua kikombe nikachota maji.
Ukawaambia mlichotea haya ya kwenye ndoo haya.
Nikatamka.
Na yaombe haya haya.
Amina, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo baada ya kuombea yale maji ukampa akanywa tone moja.
Akanywa tu mara moja, alikuwa hawezi kunywa.
Alikunywa kwa shida sana.
Akanywa tu mara moja. Baada hapo alitapika. Alitapika tukamshikilia, ile kumuingiza kwenye gari alikuwa hawezi, tukamnyanyua, kumweka kwenye gari. Baadaye tunafika maeneo ya Mshangano hapo katikati. Ananiambia mwanangu, mimi sasa hivi ni mzima, najisikia vizuri, tumbo tu lina nani, kuna kitu kinapanda kinashuka. Nikamwambia utakuwa sawa. Tumefika hadi mjini, anakataa kwenda hospitali, siendi.
Anasema kapona.
Amen.
Kitu kama vile walikuwa hawanielewi hivi.
Walikuwa hawakuelewi.
Maana mimi nilipofika pale sikuwa kama wao. Nikafika nikajua nimekuja na Yesu wangu anaponya.
Amen.
Nilipofika pale nikatamka maji akanywa, akapokea uponyaji kama nilivyoamini.
Amen.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya hiyo.
Mwamba.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu wa Nabii Mwamba. Siku ya Ijumaa baada ya ibada ile ya Litisha pale, ya nini ya Litisha kule Litisha tulikuwa kwenye ibada.
Amen.
Baada ya ibada tukamaliza safi. Tulipomaliza pale tulipokaa kuna miti ya kivuli. Wakafika jamaa sisi tunaondoka, wakafyeka ile miti. Kuonyesha kwamba sisi tusiendelee na ibada hizi za kinabii pale.
Amen.
Lakini mimi nikamwambia Mungu wa Nabii Mwamba, kama ni wewe umewateua, umewaleta watu walitisha kuja kwenye kanisa, kwenye wokovu, basi endelea kutenda.
Amen.
Leo mimi nilifikiria kwamba Litisha tutafika watu watano tu. Lakini ajabu ni kwamba ni watu wengi tumefika mpaka kuja koste nzima.
Amen. Amen.
Na bado nikaendelea, maana nabii anasema tamka neno. Nikatamka neno.
Amen.
Baada ya visa kama hivi, najua kwamba mahali palipokuwa na visa ndivyo penye mafanikio.
Amen.
Nikasema, Mungu wa Nabii Mwamba, fanya mara mbili. Kwa sababu ni mwaka wa double. Kwa hiyo sasa itakuwa double double ya tatu tatu.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza.
Kwa sababu hiyo, kwa hiyo pamoja na hivyo, nawashukuru watu wa Litisha kwa ujasiri wao, na wameniahidi kwamba hawatarudi nyuma. Kwa sababu wao ndio sasa ni walimu wa watu. Kwa sababu watakapoona wao wapo wazima mwaka huu, najua hata wale wanaosema vibaya watakuja. Na nimetamka neno, wale wenye mdomo mrefu watakuwa wa kwanza kuja hapa.
Roho Mtakatifu, ushuhuda huu ukadumu, ukadumu kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo.
Oh, oh, oh.
Ushuhuda ukadumu, ukadumu kwa jina la Kristo. Ushuhuda ukadumu, ukadumu kwa jina la Kristo.
Oh, oh, oh.
Ushuhuda ukadumu na kudumu kama makofi mazuri. Paza sauti yako juu, paza sauti yako juu, mshukuru Mungu kwa pamoja sasa. Paza sauti yako juu, mshukuru Mungu.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi, niwe salama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakusifu, tunaliadhimisha jina lako. Asante Roho Mtakatifu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Tumeshuhudia mkono wako, miujiza, ishara na maajabu umetenda kwa mkono wako.
Wewe
Asante Roho Mtakatifu. Paza sauti yako, mshukuru Mungu.
uliyeniita nakuja kwa neno lako, napata kutembea kwa neno lako.
Paza sauti yako, mshukuru Mungu.
Oh, oh, oh.
Okay, kuna malaika anafanya kazi. Na ukiitwa na ukifika sijui. Sijui, lakini nimegundua umeitwa. Na mara nyingi watu wakiitwa hawajui wameitwa eneo kuileta hapa, maana ni sadaka.
Oh, oh, oh.
Unamshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako. Hutasema hujaona jambo ambalo Mungu ametenda hadi umekuja hapa ukiwa mzima.
Safari ya imani natembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua.
Na mwingine anasema pengine nasikia tumbo au miguu. Nasema hiyo ndogo sana.